Baada ya Wakazi kuandika ujumbe kupitia kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba Diamond Platnumz kupitia video yake ya GIDI anapaswa kuondoa kipande fulani ambacho kinaonesha bendera ya nchini Marekani ambayo ilikuwa inatumika zaidi katika kuonesha white supremacy. So ni bendera ambayo inaweza kumletea picha mbaya sana haswa kwa Wamarekani weusi. Hivyo akawa ameshauri kwamba ikiwezekana kipande hiko cha video kitolewe na ili kuepusha kutanua wigo wa mashabiki, lakini pia kutowakera mashabiki wa Marekani weusi. Sasa Baba Levo, as you know, ni chawa wa Diamond Platnumz, aziye mwenyewe anajiita Blue Chawa, ameandika jambo kuhusiana hiki ambacho Wakazi amekiandika kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Kupitia Instagram, Baba Levo ameandika: Wakazi, nitakujibu kesho kwa mapana zaidi ili kukomesha kiherehere chako. Hatutakubali kuona Diamond Platnumz anashambuliwa kijanja janja. Kumbuka Diamond anatumia nguvu kubwa sana kuilinda brandi yake, na pia amebeba mzigo mkubwa sana wa vijana wanaotegemea uwepo wake kwenye sanaa. Ukimsema hovyo mtandaoni ni kutuchokoza sisi tunaomtegemea. Haikubaliki hata kidogo. Maona bana, huo ndio ujumbe ambao Baba Levo ameuandika kupitia kwenye akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa Instagram. So pengine Baba Levo akazungumza zaidi kuhusiana hiki ambacho Wakazi amekiandika kupitia akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa Instagram. Tusubiri kesho tuone nini ambacho Baba Levo atakisema kuhusiana na Wakazi. Ukimshika Diamond, ukimchokoza Diamond, basi jua kabisa umemchokoza Baba Levo, B Levo, Funde Manyumba.